Mwashamu Baba Askofu Lazarus Msime, askofu wa jimbo la Morogoro, Mheshimiwa sana provinciali wetu Padre Vedasto Ngowi pamoja na halmashauri yako, waheshimiwa mapadri mlioko hapa na wamisionari, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa wanautume wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, waheshimiwa ndugu jamaa na marafiki ambao mmefika mahali hapa siku ya leo kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza kwa kutabarukiwa kanisa hili miaka 20 tangu limetabarukiwa, lakini vile vile kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hii 25 ya utume wetu ndani ya kanisa. Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ya pekee ambaye ametupendelea hata siku hii ya leo tumekusanyika mahali hapa kumwambia Mungu asante. Tukitazama historia huko tulikotoka na hata leo tuko hapa, tunajiuliza ni kitu gani ambacho sisi labda tulimpatia Mwenyezi Mungu hata atupe upendeleo wa namna hii. Miaka 25 tuko mbele yenu na bado Mwenyezi Mungu anatujalia nguvu na bado Mwenyezi Mungu anatujalia afya ili tuendelee kumtumikia. Tunawashukuru ninyi nyote ambao mmefika mahali hapa ili kushirikiana pamoja nasi kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Naomba tupige makofi kwa ajili ya baraka na neema hizo. Baba Askofu, tukushukuru wewe pia kwa namna ya pekee kwa kuja kushiriki pamoja nasi katika tukio hili la shukrani ya pekee kwa Mwenyezi Mungu. Tunatambua kwamba unayo majukumu makubwa ndani ya kanisa la Tanzania, lakini vile vile ndani ya jimbo lako hili la Morogoro. Pamoja na hayo yote, umetenga muda ukaja kushiriki pamoja nasi katika shukrani hii. Tunasema asante sana kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu. Tunasema asante sana kwa mahubiri yako siku ya leo ambayo yametupa nguvu ya kusonga mbele kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Baba, asante sana. Tunalishukuru kanisa ambalo lilitupokea, hasa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukushukuru Baba Provincial kwa niaba ya wengine wote na wanaushirika wenzetu ambao walitupokea, tukaanza malezi, tukaanza safari ya wito, na kwa miaka yote hii shirika limekuwa karibu nasi likitusaidia, likituongoza hadi tumefikia mahali hapa. Baba Provincial pamoja na kanseli yako pamoja na wamisionari wote ambao mmekuwa mkitusindikiza, tunasema asante sana. Mungu azidi kuwajalia nguvu, afya, muendelee kusonga mbele kumtumikia Mwenyezi Mungu tukizifuata nyayo za Mtakatifu Gaspari. Ndugu zangu, tunatambua kwamba katika miaka hii 25 tulikuwa na kundi kubwa ambalo linatusindikiza, ambalo ni nyinyi ambao mko hapa na kuna wengine ambao hawapo hapa. Yote hayo ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Tunawakumbuka kwa namna ya pekee wazazi wetu. Ndugu zangu, walipokuwa wanatoka Manyoni kuja, baba na mama walitamani waje na wao, lakini kwa sababu ya umri wakasema sisi tunaendelea kuwaombea ili hilo mnalokwenda kulifanya Morogoro, ambayo ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu, sisi tutaendelea kuomba tukiwa huko nyumbani na ninyi mtuwakilishe. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi wetu ambao wametulea, wakaturithisha imani na daima wamekuwa wakitusindikiza, wale walio hai na wale ambao wazazi wametangulia katika haki, tunaendelea kuwakumbuka kwa namna ya pekee. Tuwapigie makofi kwanza wazazi wetu. Ninafahamu kwamba kaka zangu ambao ninao katika safari hii, kuna baadhi ya wazazi wao wametangulia katika haki. Tunawakumbuka kwa namna ya pekee na tuwaombea raha ya milele wape Bwana, Wapumzike kwa amani. Tunawakumbuka pia wamisionari wa kwanza waliofika hapa Tanzania ambao walituletea imani, wakatuletea pia tasawufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bahati nzuri mmoja alisimama hapa na kutoa historia ya mahali hapa, na sio hapa tu, mambo mengi ambayo yametendeka mikononi mwake pamoja na wamisionari wengine wa mwanzo waliofika hapa Tanzania kwa ajili ya kazi ya uinjilishaji. Baba Vincenzo, tunatambua uwepo wako, tunatambua sadaka yako. Wewe ni mmoja ya wamisionari waliofika mwanzo hapa Tanzania na kuanza kazi ya uinjilishaji. Kama kuna alama nyingi ambazo tunaziona, sadaka nyingi ambazo tunaziona, ni kwa sababu wao waliamini, wao walijitoa sadaka, wakawashirikisha ndugu zao. Ndio maana tunaona matunda na kazi za mikono yao ambayo ipo hai hata sasa. Tunasema asante sana. Peleka na shukrani hizo zetu nyingi kwa wamisionari wengine ambao walirudi nyumbani kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu za afya, lakini wengine kwa sababu ya utume walirudi nyumbani, lakini tunaamini kwamba bado wako pamoja nasi wakitusaidia na kutusindikiza katika utume wetu. Ndugu zangu wapendwa, tuwashukuru ninyi ambao siku ya leo mmefika mahali hapa, kila mmoja kadiri ya nafasi yake. Ninaamini kwamba tutapata fursa nyingine hapo nje ya kuzungumza, lakini tunasema asante kwenu ninyi nyote. Miaka 25 ni safari. Katika hiyo safari hatukuwa peke yetu. Tumekuwa na watu wengi ambao wametushika mikono, watu wengi ambao wanatuombea, watu wengi ambao wakati mwingine tulipokuwa katika hali ya kibinadamu pengine mioyo yetu imeshuka iko chini, walitubusti kwa namna moja au nyingine kwa njia ya sala. Tunasema asante kwenu ninyi nyote mlioko hapa na wale ambao pengine hawapo hapa, wapo mahali pengine, na wale wote ambao pengine hawapo katika dunia hii, wako katika ulimwengu mwingine ule wa pili, tunasema asante. Baba Askofu, ulitukumbusha kwamba jubilei ni mwanzo mpya. Tunaangalia nyuma tulikotoka, tunafanya tathmini ya kile kilichofanyika, lakini vile vile tunajipanga kusonga mbele. Katika utumishi wetu, mimi pamoja na wenzangu, ni wazi kabisa kuna mahala na sehemu nyingi tulizokosea kama binadamu. Sisi tuko mbele yenu, tunaomba msamaha pale ambapo tulimkwaza mtu, tulimkosea mtu. Sisi ni binadamu, tunaomba mtusamehe. Tumeyapitia mengi mazuri, lakini mengi magumu. Tumevuka yote haya. Kwa hiyo tunaomba muendelee kutuombea ili Mwenyezi Mungu ambaye amependa sisi tumtumikie, Mwenyezi Mungu huyo aendelee kutupa nguvu ya kusonga mbele. Leo kwa kweli ni siku ya kukumbuka yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukirimia yaliyo mazuri zaidi. Lakini vile vile ni siku kama alivyosema Baba Askofu, ni siku ya kufanya tathmini. Ninaomba nimalizie na mfano huu. Kwa wale ambao wamesafiri kwa njia ya ndege, ndege inapoanza kupaa huwa ina mahangaiko mengi sana, kwa maana kwamba wale wahudumu wa ndani watawafuata ninyi mlioko mmekaa kwenye viti, watawaambia mrekebishe viti vyenu, mfunge mikanda, muondoe kama kuna kitu umeshika mkononi, watakwambia usitumie simu, usitumie kompyuta. Kuna masharti magumu magumu. Hata wewe ambaye kama unapanda kwa mara ya kwanza kwenye ndege utaogopa. Utasema sasa hii ni balaa gani humu ndani nimeingia leo mimi ndani kwenye ndege hii, kwa nini mahangaiko yote haya? Mtafunga mikanda, wataanza kutoa maelezo, na maelezo mengine ni ya kutishatisha kwamba sasa Kama hatari itatokea mtavaa mavazi haya, na baadaye unatakiwa ufunge hivi, milango ya kutokea kwenye hatari ni huku ni kule, ni mahangaiko mengi. Baadaye mtajiandaa, mtafunga mikanda, ndege ile itaanza kuondoka taratibu. Hata wale waliokuwa wanawapa maelekezo na wenyewe watakaa, watapewa amri, sasa ndege inaondoka, kaeni kwenye viti, kila mtu atakaa kwenye kiti. Ndege lile litaondoka, litapaa hewani, litakwenda hewani kiasi hicho kwamba mtahakikisha kwamba watu wote mnavutwa, na wengine ambao ni mara ya kwanza wataanza na kutapika. Ndege lile litakwenda, likishafika kule hewani kabisa katika usawa, baada ya dakika kama 20 hivi mtaambiwa sasa mwaweza mkafungua mikanda. Wale wahudumu wanaanza kutoka, na rubani kule anaweza kutoka, anaanza kuwasalimia watu. Mnaanza kupata vimiminika, mnaambiwa sasa ndege limefikia usawa wa juu kabisa, fungueni mikanda, anzeni kupata viburudisho na vimiminika mbalimbali, kwamba tunaendelea na safari yetu hadi pale tutakapofikia muda wa kutua. Ndugu zangu wapendwa, sisi wanajubilei leo tunajisikia lile ndege sasa liko huko juu hewani sasa. Sasa ndio siku ya leo tumeanza kupata vimiminika. Ni ninyi mmekuja kutupatia vimiminika. Tunawashukuru sana. Kinachofuata sasa ni kutua. Kinachofuata ni kutua. Huo uwanja tutatua wapi? Ninaamini kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu ametupangia wapi tutatua. Lakini kwamba tuko hewani huko, tumefikia ule usawa ule wa kupaa, tuko huko. Tutatua lini, namna gani na saa ngapi, ni Mungu mwenyewe anayejua. Tunaomba muendelee kutuombea kama mlivyokuja siku ya leo kwa lengo la kutuombea. Tuseme asante sana. Tunaishukuru vile vile parokia hii na uongozi, kamati, kwa kuridhia sisi kuja kufanya shukrani mahali hapa siku ya leo. Tunasema asante sana kwa maandalizi mazuri na makubwa ambayo mmetuonyesha siku hii ya leo. Tunasema asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki nyote.